Ni uweke mazingira vizuri. Pavutie kwa sababu amenipigia simu anakuja muda sio mrefu hapa anafika.
Sawa.
Na inaonekana haiko mbali.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo sasa ulivyo unavyosema sawa ndo uanzege kuweka usafi sasa ikae vizuri.
Sawa, si majani tu haya yote natoa. Hapa chapu tu ili swala unafikiri swala la kusumbuana hili?
Chapu.
Ili chapu.
Hapa huwezi amini. Hapo mbona tukipaweka sawa? Mbona panachukuliwa chapu hapa?
Haina shida.
Na yule jamaa hayumbi. Maelezo yake ndo anavyoonyesha. Anakiweka tu hapa anatoa mzigo.
Sawa, haina shida.
Ya. Basi sawa.
Ah, kama unaishi nayo sawa.
Acha niishi nayo.
Haya. Ah, unataka ukojoe tena. Tayari umeona jumba tena hapo, tayari haja zishakubana zote, unataka ukojoe, si ndio manake? Yaani nyinyi msione majumba ya watu, nyinyi ndio mnataka kufanya watu wasiendeleze ujenzi, watu wasamie kwenye nyumba zao. Baba mtu mzima, aibu huna, unataka ukojoe kwenye jengo la watu eh? Alafu mimi naongea nashikia kiuno, si ndio manake? Ah, mimi naongea nashikia kiuno. Wewe mpuuzi nini wewe? Acha vitu vya ajabu ajabu. Nyumba zenyewe za familia hizi zina migogoro, na wewe ukiongeza mgonjwa wako nafikiri pata uzika hapa. Acha mambo ya kifaa. Sana nikitoka na kupiga na mawe huko.
Musa.
Vipi?
Fresh.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu, nyumba yenyewe ndio hii hapa, maeneo ndio haya hapa.
Ah, unasikia bosi?
Hapa ndo natafuta kwanza hapa nimalizie hapa.
Ah,
Tukansel biashara.
Tatizo liko wapi?
Ah, mpo serious na biashara.
Hapa dokumenti zote ziko sawa, kila kitu kiko vizuri, hati kila kitu.
Mkishakuwa serious na biashara utanistua. Mpo serious.
Musa. Huyu jamaa ndio tajiri uliosema nataka kununua hapa.
Hey, tajiri huyu na maelezo yake mbona alikuwa amenyooka kabisa, imekuwaje?
Ah. Yaani watajiri wengine rafiki yangu, yaani mtu anashindwa hata kuvaa vizuri rafiki yangu. Yaani tajiri hata ingekuwa wewe Musa vile tajiri ungelewa eti vile ndo mtu tajiri wewe inge.
Kwa hapo kama kaida yako utakuwa umemjibu vibaya.
Ah, yaani ukiangalia tajiri vile Musa anavaaje tajiri vile anavaaje?